Sabini ambazo ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 175.6 kwa ajili ya kugharamia mradi wa maji safi na maji taka mjini Morogoro. Huu sio msaada, ila masharti yake yana unafuu, na ndiko huwa tunafanya uchambuzi, tunasema mkopo huu ndani yake kuna msaada pia. Ni sawasawa tulivyo na benki zetu za biashara, unaenda kukopa kwa riba ya asilimia 18, alafu unaenda kwa jirani mwingine na kukopesha kwa riba ya asilimia 2. Aliyekukopesha kwa riba ya asilimia 2, maana yake amekupatia pia kama msaada tu, kwa sababu riba asilimia 2 kwa asilimia 18 unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinamaanisha hapa. Huu ni mkopo wenye masharti nafuu kwa nilichokitaja hapo kama ufafanuzi. Utekelezaji wa mradi huu utawezesha wakazi wa mjini Morogoro wapatao 722,000 kupata maji safi kupitia upanuzi wa mfumo wa usambazaji wa maji. Mradi huu ukikamilika utaongeza maji safi kutoka mita za ujazo 37,000 kwa siku hadi kufikia mita za ujazo 108,000 kwa siku. Hii pia itachangia katika kufikia malengo ya mahitaji ya maji safi yanayokadiriwa kuwa mita za ujazo 126,253 kwa siku ifikapo mwaka 2035 kwa wakazi wa Morogoro. Mradi pia utaongeza upatikanaji wa huduma za maji taka kutoka kiwango cha sasa cha asilimia 5 hadi kufikia asilimia 15 kwa wakazi wa mji wa Morogoro au mjini Morogoro au mkoa wa Morogoro, mjini pale Morogoro. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Ufaransa kupitia shirika lake la maendeleo la Ufaransa AFD kwa ufadhili huu muhimu. Hii itaimarisha ushirikiano wetu wa kirafiki ambao umekuwepo kwa miaka mingi kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu wetu. Nchi zetu mbili zina uhusiano mzuri unaoendelea kukua unaothibitishwa kupitia idadi ya miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Ufaransa ambayo inaendelea na ile inayotarajiwa kuanza hivi karibuni. Tanzania imekuwa ikinufaika na ufadhili wa Shirika la Maendeleo la Ufaransa hususan katika sekta za nishati, maji, usafirishaji pamoja na kilimo. Kwa mfano, miradi inayoendelea kufadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Ufaransa kwa misaada na mikopo inafikia takribani euro milioni 154.5. Hizi ni sawasawa na shilingi za Tanzania bilioni 387.6 kwa mchanganuo ufuatao. Moja, mpango wa maendeleo ya sekta ya maji awamu ya pili ya mfuko wa pamoja ambapo shirika la maendeleo la Ufaransa wametoa mkopo wa masharti nafuu wa euro milioni 40. Namba mbili, mradi wa ukarabati na uboreshaji wa gridi ya umeme ya taifa ambapo shirika la maendeleo ya Ufaransa wametoa mkopo wa masharti nafuu euro 53. Namba tatu, mradi wa ujenzi wa njia ya usafirishaji wa umeme wa Geita Nyakanazi ambapo shirika la maendeleo ya Ufaransa wametoa mkopo wa masharti nafuu euro milioni 14. Nne, mradi wa maji safi Mwanza na maji taka na Musoma wametoa mkopo wa masharti nafuu euro milioni 45. Msaada wa kitaalamu katika mradi wa maji Mwanza na maji taka Bukoba na Musoma wametoa msaada wa euro milioni 1.5. Mfuko namba sita, mfuko wa maandalizi ya mradi wa awamu ya nne ambapo wametoa msaada wa euro 500,000. Na namba saba, mfuko wa maandalizi ya mradi awamu ya tano ambapo wametoa msaada wa euro 500,000. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya miradi ambayo ipo katika maandalizi ambapo shirika la maendeleo la Ufaransa wameonesha nia ya kutoa mikopo yenye masharti nafuu na misaada mchanganyiko ambayo inafikia euro milioni 951.7 sawa na shilingi za Tanzania trilioni 2.4, na mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Moja, mradi wa kusambaza umeme vijijini euro milioni 100. Mkopo wa nyongeza wenye masharti nafuu kwa mradi wa maji katika Ziwa Victoria jijini Mwanza euro milioni 30. Mradi wa umeme kuunganisha Tanzania na Zambia euro milioni 100. Programu ya maendeleo ya umeme wa jua euro milioni 130. Mradi wa umeme wa nguvu za maji wa Kakono Kagera euro milioni 100. Uboreshaji wa huduma za kifedha kwa ajili ya kilimo, utekelezaji kupitia Benki ya Kilimo Tanzania euro milioni 80. Mradi wa mabasi yaendayo kasi BRT awamu ya 5 euro milioni 150. Mradi wa uwanja wa ndege Mwanza euro, gharama zitapatikana baada ya kukamilika kwa upembuzi yakinifu. Mradi wa usafi wa mazingira jijini Dar es Salaam euro milioni 135. Mradi wa nishati ya kuunganisha Tanzania na Uganda euro milioni 100. Ufadhili wa sehemu ya mradi wa uendelezaji wa umeme wa jua Shinyanga kwa msaada wa euro 700,000. Pia ningependa kutambua umuhimu wa miradi iliyokamilika ambayo inafadhiliwa na serikali ya Ufaransa kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa masoko vijijini wilaya ya Mpwapwa Dodoma kwa msaada wa euro milioni 5.7. Mbili, ujenzi wa chuo cha taifa cha utalii Dar es Salaam kwa msaada wa euro milioni 4.7. Misaada hiyo sio mikopo. Mradi ya usambazaji wa maji katika miji midogo ya Mpwapwa Dodoma na Utete Pwani kwa msaada wa euro milioni 6. Nne, mradi wa maji safi na maji taka katika miji ya Bukoba, Kagera na Musoma Mara, mkopo wa masharti nafuu euro milioni 40. Huo ni mkopo wa masharti nafuu. Lile neno nafuu mwe mnalikumbuka, lina maana yake, sio ya mikopo yenye masharti ya soko huko ya kibiashara. Hapana, ni masharti nafuu kama nilivyotolea mfano pale mwanzoni. Maendeleo ya sekta ya maji awamu ya pili kwa mkopo wenye masharti nafuu euro milioni 40 ambao unatekelezwa katika mikoa mbalimbali nchini. Na mwisho, mradi wa maji na usafi wa mazingira Mwanza, Bukoba na Musoma kwa mkopo wa masharti nafuu euro milioni 45.